Bwana Yesu apewe sifa. Leo tena ni siku nyingine ambayo imempendeza Mungu tuweze kulisikia neno lake na tuweze vile vile kujifunza neno la uzima. Na namshukuru Mungu kwa sababu umeweza kupata muda wako na kuweza kulisikiliza, na imani utafunguliwa katika jina la Yesu Kristo. Kuna kitu ambacho watu wengi ambao wamekuwa wamekisahau, hasa watu waliopo ndani ya wokovu ambao watu hawa hawajakaa vizuri na Mungu. Cha kwanza, asilimia ya watu wengi wanaookoka huwa wanafata matendo ya miujiza. Ila leo nataka nikukumbushe jambo moja. Matendo ya miujiza na lengo la matendo ya miujiza, hili lengo hasa linawalenga watu ambao hawajaokoka ili waweze kumwamini Kristo. Na kwa sababu hiyo Mungu anaamua kujidhihirisha hasa kwa matendo ya miujiza, miujiza ya ajabu. Sasa watu wengi wanashindwa kutambua. Unakuta mtu analielewa sana neno la Mungu, lakini anashindwa kutulia mahali alipo kwa sababu anatafuta miujiza. Na shetani naye, nataka nikwambie, na shetani naye yupo kazini kuwatafuta watu wanaotafuta miujiza. Kwa hiyo usiwe ni mtu wa kukurupuka kwanza kutafuta miujiza au kutafuta jambo lolote ambalo unahisi lina kitu fulani ambacho kinaweza kikakusaidia. Mungu anakuelewa wewe mwana wake, na Mungu atakupa hitaji lako la moyo wako, kwa sababu imeandikwa, utabarikiwa vijijini, utabarikiwa na mjini. Take care, angalia, safari yetu ni ndefu sana ya wokovu. Watu wengi wataishia njiani, lakini nakuomba wewe ambaye unanisikiliza clip hii, kaza moyo. Usiwe ni mtu wa kutafuta miujiza. Unatafuta miujiza, unatoka kwa nabii huyu unaenda kwa nabii huyu, unaenda kwa nabii huyu, unaenda kwa nabii huyu. Mwisho wa siku utakuja kuangukia kwenye mikono ya Lucifer, ambaye huyu Lucifer wewe humtaki, lakini unataka miujiza. Itamfaidia nini mtu azipate mali zote lakini aukose ufalme wa mbinguni? Jaribu kujiuliza hilo jambo. Hilo jambo ukilijua litakusaidia sana, hasa katika wokovu. Na naomba Mungu akutie nguvu, uwe ni mtu ambaye unalisikiliza neno la Mungu na kuweza kujifunza. Naomba achia komenti yako hapo chini, nami nitakujibu, nitakuelekeza baadhi ya vitu ambavyo unahisi unahitaji kujibiwa. Usisahau kusubscribe, kulike na comment na kushare ili tuweze kusambaza ujumbe huu kwa watu wengi sana.